Baada ya break fupi tumerejea tena sasa kujadili. Hii ni ndani ya box ya Sport Center. Niko na Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda, lakini hili ni eneo ambalo tumemfuata mmoja kati ya magwiji wa mpira hapa nyumbani Tanzania. Jina lake nimekutajia na nitakwambia, na baadaye pia nitakuwa naye pia hapa kujadili mengi, lakini nguli mwingine Mwina Seif Kaduguda. Bana, mazingira hayo umeyaona?
Mazingira nimeyaona na nimekuja mara kwa mara, na kwa sababu napenda vitu vizuri ambavyo vinaweza kunyanyua mpira na kuendeleza katika nchi yetu. Ni mara kwa mara nafika hapa, ni eneo linavutia. Hii ni shule nzuri kwa mtu yote anayoiona. Mwenyewe amejitahidi kutengeneza mpaka na uwanja, lakini bahati mbaya eneo limekuwa finyu, lakini si haba, watoto wanaweza wakacheza.
Hivi vitu hivi tumuombe kuhani Musa na yeye atuwekee pale, kwa sababu ngome Yesu Kristo ina vipaji vingi sana na ina watu wa mpira kama Kaduguda na watu wengine. Vipi kuhani Musa akitokea kitu kama hiki mitaa Kimara Temboni hapa?
Mimi sina shaka baba yetu wa kiroho kuhani mwonaji na mwalimu Musa Richard Mwacha, nafikiri ana mipango mizuri. Nimewahi kusikia, sina hakika sana, lakini nimewahi kusikia na mwenyewe amegusia. Kuna ekari nyingi za ardhi amezichukua, kutakuwa na mji unaitwa Yerusalem. Sasa huo mji wa Yerusalem, nina hakika kwa baba yangu alivyo kuhani mwonaji na mwalimu Musa Richard Mwacha, kutakuwa na kila kitu pamoja na vitu kama hivi vya michezo, kwa sababu michezo ni sehemu ambayo inajenga afya, inajenga afya.
Huo mji. Tuangalie huku sasa kwenye kamera.
Sasa kama waumini wana afya njema, ndipo wanapoweza kumtumikia vyema Mungu.
Watu wa jogging nini, marathon, football
Itakuwepo na timu za mpira, netball na nini, kwa sababu pale mabinti wengi wanasali pale, bado wana uwezo wa kucheza mpira. Kuna watu wazima kama sisi, wa kike na wa kiume, wanaweza kushauri. Kuna watu wenye utaalamu mbalimbali kama mimi ambaye nimekuwa kwenye mpira karibu maisha yangu yote, nimekuwa kwenye mpira.
kwa muda.
Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya kitu chochote kama kushauri na kuweza kufanikisha jambo zuri.
Sawa bana, si tuko hapa lakini ligi inaendelea Kaduguda na iko ukingoni.
Yeah.
Takriban michezo mitano inabakia sasa hivi.
Ndio.
Mwenendo wa Simba, mwenendo wa Yanga tunashuhudia. Kila mmoja ni kama sasa hivi muda wa kitete umefika.
Ndio.
Yaani kila mmoja anafikiria nani atakuwa bingwa msimu huu. Tofauti ni zile zile alama ambazo zinaendelea kuonekana. Simba, Yanga, ukijaribu kuziangalia na maana ndo wanawania kikombe hawa. Simba na Yanga ukifikiria kwa hii michezo ambayo imetoka kuchezwa hapa, unafikiri nani ambaye kwa nafasi kubwa ya kutoa kikombe ambacho unakiona Kaduguda?
Mimi kwa uzoefu wangu na kwa muda ambao nimeishi kwenye mpira wa miguu, kuna timu tatu: Young Africans, Simba Sports Club na Azam Sports Club. Wana uwezo wa kuwa mabingwa katika ligi hii ya mwaka huu.
Lakini Azam ni kama anachechemea.
Azam amefungwa mechi moja nafikiri, au tatu.
Ana draw nyingi sana kuliko hao watu wa Kariakoo, ana draw nyingi sana.
Sasa huwezi kujua hii michezo sita. Mpira una matokeo ya ajabu. Unaweza kukuta mtu anafungwa mechi mbili, mtu ana draw nyingi, katika hizo sita ka draw tano, akashinda moja au kafungwa. Kwa sababu mpira una maajabu yake, lakini kimsingi hawa wababe wawili Simba na Yanga ndio wenye asilimia kubwa ya kuwa mabingwa. Japo huwezi kumuondoa Azam, lolote kwenye mpira inaweza ikatokea.
Yaani Ibenge anaweza akawapindua meza mbele ya Simba na Yanga.
Anaweza, lakini hasa nasema asilimia kubwa ni kwenye Simba na Yanga.
Tumzungumzie Chama na Okello.
Yeah.
Wanaonekana kufananishwa sana kwenye huu mpira.
Ndio.
Chama tayari ni kama grafu yake inashuka.
Ndio.
Okello bado ni kijana mdogo, grafu yake inapanda. Lakini watu wameanza kuwafananisha Kadugu.
Ndio. Okello ni mzuri, Chama ni mzuri. Lakini tofauti kubwa ya Chama na Okello ni kwamba Okello bado ni kijana mdogo na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anakwenda ukingoni, kwa maana ya umri unamtupa.
Anasema ng'ombe hazeeki maini.
Ni kweli ng'ombe hazeeki maini, lakini viungo vingine vikizeeka vina maana yake hayo maini yatakuwa kwenye viungo vingine ambavyo tayari vimeishiwa nguvu.
Vinanoka.
Yeah.
Nikwambia sasa Kaduguda, tutafutie mchezaji bora kwa watu watatu. Chama Clatous, Faisal Salum na Allan Okello. Nani kiungo bora?
Mwamba utamlaza, utamchagua mwamba.
Hapa kama umeweka mapenzi Kaduguda.
Bana. Yaani mtu unajua shida ni kwamba mimi hata wana Simba wakati fulani huwa wanalilaumu. Mimi nimenyoka.
Yanga niliwaambia wana Simba, Yanga ni timu ambayo imejipanga mzuri msimu wa mwaka jana, yani 25 kuja 26. Kwa mwaka huu wamepungua. Umenielewa? Sasa watu hawataki ukweli, lakini ukweli ndio huo, kwa sababu ukijua ukweli utapambana ili kufikia kile kiwango cha yule ambaye ni mzuri uweze kumbiti. Lakini ukiwa unajidanganya mimi ni bora wakati sio bora, hiyo ni tatizo.
Kwa hiyo ukiwekea karata pale moja kwa moja unatembea na Chama Clatous.
Chama yule mtu hatari.
Mwamba wa Lusaka.
Yani usiende kwenye umri. Yani Okello ni mzuri lakini ni potential.
Ndio.
Kwa umri wake kubwa sana, na huyu ndio anamaliza.
Bado ana nafasi kubwa sana kuendelea.
Lakini kwa ligi ya mwaka huu alivyofanya Clatous Chota Chama amefanya vizuri zaidi kama mchezaji, lakini kwa future hana tena future. Yeah.
Yaani yule miaka mitatu mbele.
Basi na hata hivi anajitahidi, ni kwa sababu ya ile kipaji alichonacho na karama aliyopewa na Mungu. Ingekuwa vinginevyo azofli hali, lakini aliyepewa karama amepewa tu.
Vinginevyo. Yaani watu wengine wanasema kwamba Chama kwa performance hii anaomba mkataba pale klabuni.
Kumpa mkataba sio tatizo, lakini lazima uwe na vijana ambao wataibeba timu, kwa sababu yeye anaweza kuwa kama mshauri wa na kioo kwa wengine, kwa sababu usiondoe wachezaji wote ukaacha vijana watupu. Vijana lazima wawe na watu wazima ambao wamecheza kwa muda mrefu, wenye experience, kuwashauri, kuwaweka sawa. Unaona, ndio maana wanasema kijiji kisichokuwa na wazee kuna shida, hakiwezi kuwa na vijana watupu alafu kikaenda sawa sawa.
Ndio. Hakiwezi kuwa na adabu. Wanaweza wasiongee, walikuwa wanaongea lugha ya vijana wakakosa hekima na busara.
Ya vijana tu kabisa kabisa.
Sawa, si tuko hapa.
Ndio.
Unafikiri hapa tupo kwa nani na tumekuja kwa ajili ya kitu gani?
Hapa bana tuko kwa meneja wa zamani wa Simba Sports Club.
Shikilia hapo hapo. Bana, hii ni Sport Center. Mimi ni Peter Passion. Tumefunga safari mpaka maeneo ya Ubungo Msewe. Unapita kabisa Kachanganyikeni. Unaelekea mbele mbele, utaikuta shule moja inaitwa White Lake High School. Hapa tulipo kuna pitch. Hii ni shule ndugu zangu, ni sio chuo. Hii ni shule, lakini mwenye shule hii ndio tumemfuata hapa, meneja wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia amekuwa na mahaba na mapenzi ya dhati na timu tofauti tofauti ikiwemo Pamba Jiji ya jiji la Mwanza. Mimi ni Peter Passion. Baada ya break fupi tunaungana naye hapa kuzungumza mengi ya kimichezo. Yeye ni nani? Kwa nini ameingia kwenye mpira na kwa nini mpaka leo yupo kwenye mpira, hatoki kwenye mpira? Kwenye mpira kuna nini Kaduguda kwenye mpira?
Hakuna mchezo wenye burudani zaidi ya mpira. Yaani mimi huwa nasema
Na umri wako bado mpira unautaka kabisa.
sana, na kuna klabu zikicheza vibaya mimi nakasirika, nataka kulia.
Ushawahi kulia kwa sababu ya Simba?
Na sana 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 sana.
Kabisa.
Sana, na wakati Simba inafanya vibaya, mimi ni mmoja ya watu waliokuwa wanakosoa, lakini kwa mapenzi, sio kwa sababu namchukia kiongozi, hapana.
Unaumia.
Tunaumia, tunakosa raha kwa sababu Simba haifanyi vizuri. Sasa hivi Simba inafanya vizuri. Kuna mtu analaumiwa?
Hakuna.
Unaiona kabisa akiingia ndani anaitwa nani? Ura sio?
Anicet Ura.
Anicet Ura. Akiingia kuna mtu mmoja anaitwa Clatous Libasse Gueye.
Libasse Gueye, Chama Clatous, Josephine Loemba, Selemani Mwalimu.
Kuna hatari hiyo bwana. Hatari. Hatari.
Huku nyuma kuna Rushine De Reuck na Ismail Toure.
Hatari. Hatari. Wewe mimi huwa natayarisha pale mchaichai, tangawizi, pilipili mtamu unaifahamu?
Sijui.
Pilipili manga inaitwa.
Ndio.
Mama Sefu anatengeneza chai. Na sasa naangalia Simba yangu na chai yenye mchaichai, tangawizi.
Ukifungwa chai hainywi.
Simba sasa hivi huifungi brother.
Sawa, baada ya break fupi narejea hapa, tunaungana na mtaalamu mwenyewe Hagira, ametuleta sisi hapa. Usiondoke kando ya TV yako. Hii ni Sports Center, nyuma kamera ni Swaga Junior, lakini pia tunapewa nguvu na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao. Narejea hivi punde.